Ni mradi mkubwa ulioendelezwa ndani ya mji barani Ulaya, yaani ndani ya mji kunakuwa na mji. Kwa lugha nyepesi, hii ni wilaya ndogo kama sehemu ya jiji la Hamburg, Ujerumani. Ukiwa katika eneo la bahari, mji huu umekuwa gumzo katika ulimwengu wa sasa. Idadi kubwa watalii kutoka pande tofauti za ulimwengu wanawasili kujionea hali ya mambo na uzuri wa mji huu. Mji huu umeundwa na muunganiko wa maduka, vituo vya elimu, maofisi, maeneo ya kazi, vituo vya utamaduni na asasi nyinginezo. Mtazamaji, ili kuweza kuona kwa uzuri kabisa uzuri wa Hafen City, basi nilipanda taratibu juu kabisa ya jengo maarufu la vioo katika mji wa Hamburg ambalo ukisimama pande mbalimbali unaweza kuliona, ambalo linafahamika kama Elbphilharmonie. Ni takriban dakika 5 mpaka kufika kileleni mwa jengo hili, lakini kama unavyoweza kujionea, idadi ya wageni wengi kutoka maeneo tofauti wanapanda kuja kujionea jiji la Hamburg kutoka upande huu wa bahari. Uendelezaji wake umekuwa ukiendelea kila uchao na inakadiriwa watu takriban 15,000 wataishi mahala hapa. Watu zaidi ya 40,000 watafanya kazi na wengine 80,000 wataweza kupata huduma zao muhimu kila uchao. Sehemu hii imepakana kwa umbali wa mita 800 kutoka mji mkongwe wa Hamburg ukitenganishwa na mto Elbe. Ujenzi wake ulioanzishwa mwaka 2008 umegharimu pesa za mlipa kodi wa Ujerumani euro bilioni 3, wawekezaji euro bilioni 10 na kufanya jumla yake kufikia bilioni 13 hadi sasa. Eneo hili ambalo pia lilikuwa ni sehemu ya bandari ya Hamburg lilibadilishwa matumizi yake badala yake na kufanywa kuwa makazi baada ya kupanuliwa kwa bandari ya Hamburg na kuundwa kwa eneo lingine, na hivyo hapa kutokuwa na matumizi mengine na badala yake yakawa makazi yenye tija ya kihistoria ambayo yamekuwa ya kupigiwa mfano ulimwenguni kote.